Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusongee tu karibu, wale ambao wako nyuma songea tu karibu. Tunapoingia katika kipindi cha neno lake, kama unajua kuna kiti mbele yako, songa tu mbele, songa mbele, songa tu mbele, tuingie katika neno la Bwana. Amen.
Amen.
Jipigie tena makofi mazuri. Ninashukuru Mungu kwa kuniwezesha tena ili niweze kusimama mbele zenu. Ninashukuru baba yangu ambaye amenipa hii nafasi ili tuweze kujifunza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bado tuko katika kipindi cha deliverance mpaka Mungu atazidi kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo ninataka tusome kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16. Tusimame wote kwa miguu. Matendo ya Mitume 16 kuanzia 16 hadi 18. Neno la Bwana inasema nini?
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 16 kuanzia mstari ndogo wa 16 hadi 19. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakasi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiriwa njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akageuka, akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Amen.
Amen.
Inua mkono wako juu. Asante jemedari, Bwana majeshi, ninainua jina lako jioni leo kwa wakati huu. Tazama, tunataka kusikia neno lako Bwana, ikiwe kama siku ya Petro alipotoka kwenda katika nyumba ya Kornelio kwa ajili ya kutangaza neno lako, watu wakapokea neno lako na watu wakajazwa na Roho Mtakatifu. Jemedari, kupitia neno hii ninalika nguvu zako, ninalika uwepo wako Roho Mtakatifu, wewe ukatawale. Paulo anasema kwamba hawakuhubiri maneno tu, lakini kupitia uthibitisho wa Roho Mtakatifu. Hosana, tunahitaji nguvu zako tawale. Bwana, ninainuka kinyume na roho yote na pepo yote itakayeinuka kinyume na neno hii. Ninaangaisha, ninakataa kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya vizuizi, kila mamlaka yote, udhaifu wote na giza yote itakayeinuka, kila connection yote, roho ya usingizi ninakataa kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Jehova, chukua nafasi ukatawale. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba. Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu na chukua nafasi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Biblia inaongelea kuhusu mtu anaitwa Paulo. Paulo ni mtu ambaye maisha yake alikuwa mtu mtenda dhambi. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anahangaisha Wakristo. Alikuwa mtu ambaye alikuwa ameinuka kinyume na Wakristo wala ambaye wamesimama katika neno la Mungu wakitangaza Injili. Lakini Paulo ye kazi yake ilikuwa kwa ajili ya kuchukua watu kuingiza gerezani, kuua Wakristo. Lakini ilipofika wakati ambapo Mungu, kwa sababu alikuwa katika kusudi la Bwana, alikuwa katika mipango ya Mungu, wakati Mungu alisema ya kwamba imetosha, huyu ni chombo changu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Mungu aliweza kubadilisha Paulo na Paulo akawa mtumishi wa Mungu. Na Paulo alipoanza kutumikia Mungu, Paulo akaanza kuhubiri Injili katika kijiji hadi kingine, katika vijiji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika mahali fulani hadi mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Biblia inatuambia ya kwamba alipokuwa ameongozwa na Roho ya Bwana ya kwamba atoke mahali alikuwa Aende katika mji inayoitwa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na alipofika mahali pale, kama vile alikuwa mtu ambaye amejazwa na roho ya Bwana, angeweza kuvumilia, angeweza kukaa katika maisha ya kawaida. Inatakiwa Paulo aongozwe na roho, akose amani ya kwamba maisha yangu ilikuwa maombi, maisha yangu ilikuwa kubadilisha vyombo.
Amen.
Maisha yangu ilikuwa kuhubiri watu Injili.
Amen.
Kwa hivyo hata kama nimejikuta katika mji wa Makedonia, ninataka niende kusali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo akakosa amani. Yule ambaye ako na roho ya Bwana, roho ya Bwana ndiye inampa modality ya maisha yake, jinsi anaweza kutafuta Mungu wakati wa kuomba, wakati wa kutafakari neno, wakati wa kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana kuna mtu mmoja alitambua, yule ambaye ako na roho ya Mungu, ya kwamba maisha yake haikuwe ukawaida. Yule mtu anaitwa Obadia. Wakati alikutana na Elia, wakati Elia anamwambia kwamba enda uambie Ahabu ya kwamba nimefika, kwa hivyo Ahabu akuje. Lakini Obadia alikuwa na wasiwasi, akatambua kwamba we ni mtu wa Mungu, na wakati ijapo roho ya Bwana ambayo inakaa ndani mwako ikutoe utoke mahali hapa, na mimi niende niambie bwana wangu ya kwamba uko, akuje akukose, ye ataniua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha ye alitambua ya kwamba mtu wa Mungu, mtu anayekuwa na roho ya Bwana anaongozwa na roho, na ile roho inaweza kumpa wasiwasi ya kwamba imefika wakati wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imefika wakati wa kusali, imefika wakati wa kwenda kutumikia Mungu. Kwa hivyo siwezi kuvumilia, ninatoka. Amen.
Amen.
Ukiona maisha yako iko ukawaida, maombi yako iko ukawaida, umekuwa ulipanga ya kwamba we kila wakati unafunga Jumatatu, kila siku Jumatatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku roho ya Bwana inaweza kukwambia kwamba leo sifungi Jumatatu, ninafunga Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue ya kwamba ukawaida bado imekukalia, bado kuna roho fulani ambaye iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo Paulo akatoka kwa ajili ya kwenda kusali. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda kusali akakutana na mwanamke mmoja aliyekuwa na pepo ya kuagua, ya kutambua watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kutambua vitu. Na neno la Bwana inazidi kusema ya kwamba hii roho haikuwa ya Mungu, lakini kuna watu walikuwa nyuma yake ambaye walikuwa wanapata faida kupitia ule mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijajua ya kwamba ile roho ambaye iko ndani mwako, ni nani anapata faida ndani mwako? Ni Mungu ama shetani? Kuna watu ambaye shetani ameachilia roho ndani mwao kwa ajili shetani aweze kupata faida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wametumikia shetani na hadi leo. Kuna watu shetani amepata faida kupitia ile roho ambayo shetani aliachilia ndani mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tafsiri nyingine kumaanisha kuna watu wamekuwa watumwa wa shetani. Amen.
Amen.
Lakini tamani sana kupitia ibada hii Mungu apate faida kupitia roho ambaye anaachilia ndani mwako.
Amen.
Mungu apate faida kupitia huduma yako.
Amen.
Mungu apate faida kupitia ndoa yako.
Amen.
Mungu apate faida kupitia kazi yako.
Amen.
Mungu apate faida kupitia watoto wako.
Amen.
Kumaanisha anaenda kuachilia roho ndani mwa watoto wako. Hawatatumikia tena shetani, lakini watatumikia Mungu.
Amen.
Hawataabudu tena mabali, lakini wataanza kuabudu Mungu.
Amen.
Hawatakuwa na tabia mbaya, lakini wataanza kuokoa watu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo kupitia ibada hii Mungu anaachilia ile roho. Hautatumikia tena shetani. Wakati wa kutumikia shetani imefika mwisho.
Amen.
Wakati wa sisi kuwa watumwa wa shetani imefika mwisho.
Amen.
Na kama vile Paulo alipokutana na ule mwanamke na ile roho ikamwachilia, na we pia hiyo roho inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho inakuachilia kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya kutumikia shetani imefika mwisho. Hatuna tena wakati wa kutumikia shetani. Tunatumikia Mungu. Tunatumikia Yesu Kristo. Yeye anapata faida ndani mwetu. Anapata faida ndani mwetu kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wetu hawatatumikia shetani, watatumikia Mungu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani anaamini?
Pigia Bwana makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba ule mwanamke ametumikia wale watu muda mrefu na alikuwa ameshikamana na Paulo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamekuwa pamoja nasi, kuna watu tumeambatana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna wengine ambaye hawako katika maono yetu. Kuna wengine mipango zao kwa ajili ya kuharibu. Ndio kwa maana tulifunzwa ya kwamba tujitenge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tujitenge na watu wabaya. Tujitenge na watu ambaye hawako katika shauri zetu. Tujitenge na watu ambaye nia yao kwa ajili ya kutuangusha.
Amen.
Tujitenge na watu ambaye kazi yao ili turudi nyuma, ili tupate aibu, ili tupate magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana Biblia inasema ya kwamba Paulo alipogundua, alipotambua pepo iliyokuwa ndani mwa ule mtu, hakuweza kuvumilia tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno ya Bwana inasema kwamba Paulo akakemea ile pepo ili iweze kumtoka. Sijui ni nani ulishikana nao katika maono yako. Sijajua katika huduma yako nani ambaye ulishikana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui katika biashara yako ni nani ambaye ulishikana nayo. Lakini tamani sana ushikane na yule anayekuwa na roho ya Bwana.
Amen.
Ambaye atakusaidia. Ye atakuangusha lakini atakusaidia. Wakati unafikia changamoto, ye atakufariji. Wakati umeshuka chini, atakucha moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka utusomee kuanzia 17. Hiyo Matendo ya Mitume 17.
17. Mlango wa 16 mstari ndogo wa 17.
Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiriwa injili ya wokovu. 18.
Akafanya hayo siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafanya hayo siku nyingi.
Lakini
Kuna watu shetani ameachilia roho ndani mwao ambaye wametumikia shetani muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekuwa watu wa kusengenya muda mrefu.
Amen.
Wamekuwa watu wa kiburi muda mrefu.
Amen.
Wamekuwa watu wa kuangusha wenzao muda mrefu.
Amen.
Wamekuwa watu wa vikwazo muda mrefu.
Amen.
Wamekuwa watu wa kutoa watu katika neno muda mrefu.
Amen.
Hawajakuwa watu wa ukweli kwa muda mrefu.
Amen.
Ujue ya kwamba kuna roho ambaye imekukalia. Kuna roho ambaye iko ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akafanya hayo siku nyingi, lakini Paulo akasikitika, akamgeukia, akamwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ninataka nikuelezee kupitia mahali pale, ya kwamba baada ya Paulo kutoa ule pepo, amen, ndiye ilikuwa chanzo ya vita kwa maisha ya Paulo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeokoka, tunatumikia Bwana, tunaanza kutafuta Mungu kwa bidii, tunafuata Mungu wetu kwa ukweli, tunakuja katika maombi. Ujue ya kwamba kuna vita ambayo unapigana. Amen.
Amen.
Kuna vita ambayo unapigana. Kuna watu wanakosa amani kupitia maombi yako. Kuna watu wanakosa amani kupitia kwako jinsi unavyotumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue ya kwamba hautakuwa huru, watakufunga. Amen.
Amen.
Hautakuwa huru wakati unatumikia Mungu, kwa sababu kuna vitu ambavyo unaharibu. Kuna watu wanakosa amani wakati umekuja mahali hapa kutafuta Mungu, kuomba Mungu wako, ili wale waliofunga maisha yako, wale ambao wanakufuata, wale ambao wanazuia watoto wako, unaomba hata kwa sababu ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Saa zingine unakuja kuomba kwa ajili ya magonjwa ya watu wengine na hao watu wanapona. Ujue ya kwamba shetani hawezi kufurahia. Amen.
Amen.
Shetani hawezi kufurahia. Kwa hivyo njia ambaye anaweza kutumia kukukamata, kukuzulia, anaweza leta maisha ya kung'ang'ana, lakini mpenda usikate tamaa.
Amen.
Anaweza leta magonjwa, lakini tambua. Anaweza leta majaribu ili uache ile kazi ambayo unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini usikate tamaa. Mungu ako pamoja na wewe.
Amen.
Usikate tamaa na magonjwa yote wanaoleta, changamoto yote ambayo watainua, usikate tamaa.
Amen.
Ujue ya kwamba shetani ameinua vita ili akuzulie kwa kazi ambaye Mungu alikupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo kutoa ule pepo, Na watu wakamkamata Paulo kwa sababu faida ilikosekana tena. Walikuwa wanapata faida kwako. Wakati ulikuja mahali hapa ukaombewa na ile pepo ikakuachilia, ujue ya kwamba kuna vita, na hata wewe kuna vita ambayo inainuka juu yako ili uache neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo simama imara, usikate tamaa. Magonjwa yatainuka, utakosa kazi, utakaukiwa, utapitia maisha ya jangwa, lakini usikate tamaa.
Amen.
Iko siku ambaye Mungu atashuka na atafungua maisha yako.
Amen. Amen.
Ipo siku ambaye Mungu atashuka na atafungua maisha yako.
Amen. Amen.
Haijalishi magonjwa yote, haijalishi changamoto, haijalishi wamefunga malango, lakini Yesu Kristo atakaposhuka, haijalishi wamefunga mbele nyuma, yeye atakuja kwa ajili ya kufungua, atakuja kwa ajili ya kukuponya, atakuja kwa ajili ya kukufariji, atakuja kukuinua, atakuja kufungua malango, malango yote ya mauti ambao walinua, malango yote ya magonjwa ambao walifunga, malango yote ya giza, anza kukataa kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Inua mkono wako juu. Paulo aliposhikwa akajikuta gerezani, lakini Paulo hakukuwa na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo hakukuwa na wasiwasi. Biblia inasema kwamba Paulo akaanza kuabudu. Paulo akaanza kuabudu. Inua mkono wako juu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Njia yote waliofunga mbele zangu, njia yote waliofunga mbele zangu ifunguke kwa jina la Yesu.
Njia yote waliofunga mbele, njia yote waliofunga mbele, ifunguke kwa jina Yesu.
Ifunguke kwa jina la Yesu.
Ifunguke kwa jina.
Njia yote ya ukame ifunguke kwa jina la Yesu.
Njia yote kama ifunguke kwa jina.
Kila njia yote ya madeni ifunguke kwa jina la Yesu Kristo.
Kila ifunguke kwa jina la Yesu.
Njia yote ya umaskini ifunguke kwa jina la Yesu.
Njia yote ya umaskini ifunguke kwa jina la Yesu.
Ambia Bwana afungue, afungue kwa jina la Yesu Kristo.
Fungua Yesu, fungua kila njia Baba, fungua.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuzulia, lakini Mungu wako hawatazuia kukutendea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawajamini, kuna watu hawajanipata vizuri. Nasema watafunga malango, lakini Yesu Kristo anapofika hawataweza kumfungia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakuwekea magonjwa, lakini Yesu Kristo anapofika hawataweza kukuzulia.
Amen.
Yesu Kristo atakuponya hata kama walitangaza mauti juu ya familia yako.
Amen.
Yesu Kristo anapokuja, hata kama walifunga malango, malango yatafunguka, malango yatafunguka, malango yatafunguka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Watazuia mbele, watazuia nyuma, watafunga malango, wafunge na kufuli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu wa Paulo hakuweza kuzuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa Paulo hakuweza kuzuliwa. Paulo alipokuwa akiabudu Mungu, malango yakafunguka. Na malango yalipofunguka, haikufunguka kwa ajili ya Paulo peke yake. Kuna watumwa, kuna wafungwa wengine ambao walifungwa, waliweza kutoka. Kumaanisha wakati Mungu anakufungua na watu wengine pia wanapata msaada kupitia kwako.
Amen.
Wewe unakuwa baraka.
Amen.
Wewe unakuwa msaada tena.
Amen.
Wewe unakuwa chemchemi ya uzima.
Amen.
Unakuwa chemchemi ya amani.
Amen.
Unakuwa chemchemi ya baraka.
Amen.
Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Nipokea.
Mungu leo akuweke chemchemi, akuweke chemchemi ya baraka, akuweke the source.
Amen. Amen. Amen.
Yesu Kristo aingie kwa maisha yako, akuweke kuwe source.
Amen. Amen.
Umaskini yote ikutoroke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Upweke wote ikutoroke kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Yesu akuweke source.
Amen.
Yesu akuweke source, akuweke chemchemi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Piga Bwana makofi mazuri. Usinungunike kwa sababu baraka uko nazo. Miujiza iko katika mkono wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu alifungua wana wa Israeli, wakaanza safari, wakafika mahali ambapo wakakosa chakula. Mungu akawalisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akafungua mbingu, mana ikashuka na watu wakakula. Lakini ilipofika wakati ambapo wamekosa maji, amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba wana Israeli wakaanza kunungunika, wakaanza kukosesha Musa amani ili Musa aweze kuwapa maji. Amen.
Amen.
Lakini wakapea na Musa tena wasiwasi, ikasababisha Musa na ile fimbo alipokuwa nayo akatenda kinyume na jinsi Mungu alivyomwambia, lakini miujiza ilitendeka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Miujiza ilitendeka. Ndio kwa maana Paulo anatuambia katika Kitabu cha Wafilipi 2 utusomee kitabu cha Wafilipi 2:14 ya kwamba tusinungunike. Bwana Yesu asifiwe. Tusinungunike kwa hali yote ambayo tunapitia. Kama umetambua kwamba we ni mtumishi wa Mungu, hali yote ambayo unapitia, maisha yote ambayo unapitia, usinungunike.
Amen.
Iko sababu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu inasema aje?
Kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari ndogo ni wa 14. Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Ndiye ilisaidia Paulo malango yakafunguka. Kwa sababu Paulo hakunungunika, alitambua ya kwamba kilichosababisha mimi nijikute mahali hapa ni kwa sababu kuna kazi nilifanya mahali.
Amen.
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 Ujue kwamba maisha yako, hali ambayo unapitia leo, kuna kazi ambayo ulifanya mahali. Wachawi walikosa amani kupitia maombi yako.
Amen.
Walikosa amani kupitia maombi yako.
Amen.
Walikosa amani kupitia maombi yako.
Amen.
Ndiposa unapitia hiyo hali. Lakini Paulo anatuambia kwamba tuyatende mambo yote pasipo manunguniko. Kumaanisha hata kama maisha inainuka leo, ninaabudu Mungu wangu.
Amen.
Hata kama changamoto yanainuka, ninaabudu Mungu wangu.
Amen.
Hata kama wananiacha, ninaabudu Mungu wangu.
Amen.
Huduma yangu inarudi nyuma, watu wanakukataa, abudu Mungu wako.
Amen.
Abudu Mungu wako.
Amen.
Hata kama unabaki peke yako, abudu Mungu wako.
Amen.
Pendwa, iko nguvu katika kuabudu Mungu.
Amen.
Kwa ajili ya malango yafunguke ni jambo tatu. Jambo la kwanza, ukuwe na correct key ya kufungua malango. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kufungua kufuli ijapo hauna correct key. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa ukuwe na kifunguu ambaye inaweza kufungua ile kifuli. Na kifunguu sahihi tunapewa na Yesu Kristo.
Amen.
Kama vile alipokutana na Petro akamwambia kwamba nimekupa ufunguo, na yoyote utakayofunga duniani itakuwa imefungwa na mbinguni. Leo Bwana akupe ufunguo kwa malango yote iliyofungwa mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yesu akupe ufunguo juu ya maisha yako, akupe ufunguo juu ya magonjwa, malango yote yaliyofungwa.
Amen. Amen.
Ambia Jehova akupe ufunguo kwa jina la Yesu. Inua tu mkono wako juu, ambia Bwana nipe ufunguo.
Jehova, nipe Nipe ufunguo.
Ambia Bwana akupe ufunguo. Petro alipofungwa angeweza kuzuiliwa, hata kama walifunga malango, mlango wa kwanza, ya pili, ya tatu na nne, lakini ufunguo ambaye Yesu Kristo alipea Petro ilisababisha malango yafunguke, ilisababisha malaika wa Bwana akute Petro amelala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akupe hiyo funguo kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ufunguo ya kupokea kazi yako.
Amen.
Ufunguo ya kupokea kibali.
Amen.
Ufunguo ya kurudia kazi yako tena.
Amen.
Ufunguo ya amani katika ndoa yako.
Amen.
Ufunguo ya uhusiano.
Amen.
Ufunguo ya huduma yako.
Amen.
Akupe kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nani anapokea? Shout to fire.
Amen. Fire.
Shout to fire.
Fire.
Shout hallelujah.
Hallelujah.
Ambia jirani yako leo ninapokea ufunguo wangu.
Leo nimepokea ufunguo.
Ufunguo ya pili ni kubisha. Anatuambia kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawabishi lakini maisha yao imeshafungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamerelax lakini hawana ufunguo. Kama umetambua kwamba huna ufunguo, Petro aliweza kulala gerezani kwa sababu ye alikuwa ameshapewa ufunguo. Lakini sisi hatuna ufunguo. Inatakiwa tuanze kubisha. Tubishe ili tuweze kufunguliwa.
Amen.
Lakini hauwezi kubisha ufunguliwe ijapo yule ambaye unambishia akutambui. Amen.
Amen.
Jambo la kwanza akutambue, na wewe pia uweze kumtambua. Anaposikia sauti yako, ukibisha anakufungulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukibisha anakufungulia. Na jambo la tatu ili malango yaweze kufunguliwa, kufunguka, ni wakati Yesu Kristo mwenyewe anakuja. Hata kama malango yamefungwa, hata kama wamekuzulia, wanaweza leta magonjwa, walete tena na umaskini, walete machungu, maisha ya chini, watu tena wakukatae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Au kubaliki tena, kazi hakuna. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini haijalishi, Yesu Kristo anakuja na nguvu ambaye sio ya kawaida.
Amen.
Anakuja na extra power katika maisha yako. Yeye anapokuja haijalishi, yeye anakuja kwa ajili ya kukufungua.
Amen.
Wakati uko na ufunguo, wakati umebisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana wana Israeli waliweza kunungunika.
Lakini Musa, kama vile Bwana alimpa mamlaka, akamwambia kwamba enda katika Refidimu muweze kugonga mwamba ili ikaweze kutoa maji. Lakini kuna kitu niliweza kusoma kutambua kwa maisha ya wana wa Israeli, ya kwamba walisahau kazi ambaye Yesu, kazi ambaye Mungu alitenda kwa maisha yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisahau mahali ambapo Mungu aliwatoa. Walisahau mana ambayo waliweza kukula. Lakini mpendo, wacha nikutie nguvu siku ya leo ya kwamba uanze kutafakari vitu ambavyo Mungu ametenda nyuma yako, mahali ambapo Mungu amekutoa, ikutie nguvu kwa hali ambayo unapitia siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wao hawakuweza kujali ya kwamba Mungu alitutoa. Kuna jambo ambayo Mungu alitenda juu ya maisha yetu. Amen.
Amen.
Kuna kazi ambayo Mungu alifanya. Paulo aliweza kutambua ya kwamba hata kama nimefungwa sio Mungu, lakini ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno la Mungu inasema ya kwamba mpingene shetani naye atawakimbia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana inasema mpingene shetani naye atawakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na leo Bwana kupitia hii kipindi cha deliverance inatakiwa Mungu aachilie nguvu ndani mwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kutoa pepo, ya kuangusha wowote anayeinuka kinyume na maisha yetu, wowote anayeshikana nasi kwa ajili ya kutuangusha. Hatuwezi kuangusha ule pepo ijapo hatuna roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio kwa maana mtumishi wa Bwana alitufunza ya kwamba tutengane nao. Kama umetambua ya kwamba hauna nguvu ya kuangusha ile pepo ambaye Petro alikuwa nayo, tengana nao. Amen.
Amen.
Waache. Neno la Bwana linasema katika Zaburi 1:1 ya kwamba heri mtu yule ambaye aketi katika shauri ya wabaya. Kumaanisha hauna nguvu tena ya kubishana na watu, tengana nao. Hauna nguvu ya kushindana na watu tena, tengana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ukitaka kushindana nao, kuwa na roho ya Bwana ndani mwako.
Amen.
Tamani Bwana akupe nguvu. Tamani Bwana akupe mamlaka ambaye Saul alikuwa nayo. Alipotambua ya kwamba huyu ni kikwazo, ninamtoa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo pokea hiyo neema. Mungu akupe hiyo neema.
Amen.
Mungu akupe moyo wa kutengana na wabaya.
Amen.
Akupe roho ya utambuzi.
Amen.
Kwa sababu Paulo aliweza kutambua kwanza, ndiposa akatoa ule pepo. Kuna watu unatembea nao lakini hauwatambui ya kwamba huyu ako kinyume na maono yangu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba huyu anaweza kuniangusha. Huyu anaweza kusababisha nisifike katika lengo langu. Lakini leo Bwana akupe macho ya kuwatambua.
Amen.
Bwana akupe macho ya kuwatambua.
Amen.
Wale washauri wabaya katika huduma yako, Bwana akupe macho ya kuwatambua.
Amen.
Wakuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wakuachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Pendo, usikate tamaa. Iko siku ambaye Mungu atafungua malango na itatendeka kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Saul baada ya kutafuta punda, akatafuta punda lakini hakuweza kupata punda. Uweze kuelewa vizuri. Saul alitafuta punda na akaambiwa pia mahali ambapo ataenda aonyeshwe ya kwamba punda ameenda mahali fulani. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Saul hakuweza kupata punda. Wakati wa mwisho, wakati Saul alienda kufika nyumbani, Biblia inasema ya kwamba kufika kwake nyumbani akakuta punda imeshafika nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata Ahabu na Obadia aliweza kutafuta Elijah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliweza kutafuta Elijah muda mrefu. Wakati aliweza kuchoka, wakati alichoka kutafuta, ndiposa Elijah aliweza kutokelezea. Kumaanisha katika maisha yetu kuna vitu ambavyo umetafuta mpaka umekata tamaa. Amen.
Amen.
Lakini leo wacha nikutie moyo la kwamba vinakuja vyenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vinaachiliwa na vinakuja vyenyewe.
Amen.
Utazikuta kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kuna mtu ametafuta kazi muda mrefu asiweze kupata mpaka amekata tamaa. Wacha nikwambie siku ya leo, kama vile Saul alipokata tamaa kurudi kwake nyumbani akakuta punda, na we pia kutoka kwako katika ibada hii unakuta baraka za maisha yako.
Amen.
Kile umetafuta muda mrefu unakuta kwa jina la Yesu Kristo.
Unakuta kwa jina la Yesu Kristo. Sio Saul tena alipata punda, lakini punda ilijileta yenyewe. Leo ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, vitu ambavyo umekosa kwa maisha yako upokee kwa jina la Yesu Kristo, vifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, viachiliwe kwa jina la Yesu, viachiliwe kwa jina la Yesu, viachiliwe kwa jina la Yesu. Umeomba sana kwa ajili ya huduma yako, usipokee nguvu. Leo Bwana anaachilia, inakufuata, inakufuata, watoto wako wanakufuata, kazi yako inakufuata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Amen.
Tuko katika kipindi cha deliverance, kumaanisha hawawezi kukufuata ijapo hawajafunguliwa. Amen.
Amen.
Petro aliweza kufuata mahali ambapo watu waliweza kuomba kwa ajili ya Petro, kumaanisha kila ambacho unatafuta itakufuata ukitafuta kwa bidii. Amen.
Amen.
Kutafuta kwa bidii kumaanisha changamoto inaweza inuka, watu wanaweza kukukataa, lakini tamani ubaki peke yako ili uweze kupambana na Mungu wako. Amen.
Amen.
Tamani ubaki peke yako ili Mungu akupe ufunuo. Amen.
Amen.
Tamani ubaki peke yako ili utafute Mungu wako kwa bidii. Kwa tafsiri nyingine, tamani wakufunge na uabudu Mungu katika hiyo hali. Amen.
Amen.
Uabudu Mungu katika hayo magonjwa. Uabudu Mungu katika njaa. Abudu Mungu kwa furaha. Abudu Mungu kwa kilio. Abudu Mungu wakati wa jangwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitafuta Mungu katika jangwa, yeye atasikia machozi yako, atasikia sauti yako na ataachilia chemchemi ya maji.
Amen.
Hata kama maji haikuwa, lakini ataachilia chemchemi ya maji.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu husikia watu katika jangwa. Aliweza kusikia Ishmaeli wakati alikuwa analia, mama yake amemwacha ili asione jinsi mtoto wake anakufa. Lakini Mungu jinsi alivyojikuta katika jangwa Ishmaeli, Biblia inasema kwamba Mungu akasikia kilio cha mtoto na Mungu akaachilia chemchemi ya maji. Kumaanisha katika magonjwa Mungu hutusikia zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati tumekataliwa Mungu hutusikia. Amen.
Amen.
Kwa sababu tumebaki peke yetu. Wakati watu wanakupuuza, Mungu anakusikia. Usiwatazame, zidi kutafuta Mungu wako. Mtu mmoja aliwachwa katika besheni wa Bethsaida. Biblia inasema kwamba wakati Yesu Kristo alimuuliza ya kwamba, alimuuliza hali yake, akasema ya kwamba mimi sina mtu wa kunisaidia. Ndiposa Yesu Kristo aliweza kumponya. Kumaanisha Yesu Kristo hawezi kutenda juu ya maisha yetu kwa sababu wakati tumeshikana na watu. Amen.
Amen.
Lakini leo tamani sana uwapuuze.
Amen.
Kuna watu unaweza kuwa umebeba katika moyo wako. Leo tamani sana uwapuuze.
Amen.
Ili Yesu Kristo atende juu ya maisha yako.
Amen.
Hakutenda juu ya ule mtu kwa sababu hakutenda kwa watu wengine kwa sababu wao walikuwa na watu wa kuangiza katika beseni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini huyu mtu ambaye alibaki hapa miaka 38 aliweza kutenda miujiza kwa ajili ya maisha yake kwa sababu hakuwa na mtu tena wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamani ukose mtu wa kukusaidia katika ile changamoto ambayo unapitia. Tamani sana watu wakukatae kwa hali ambayo unapitia. Yesu Kristo atakuja kwa ajili ya kukuokoa.
Amen.
Atakuja kwa ajili ya kukuokoa.
Amen.
Ninakuambia atakuja kwa ajili ya kukuokoa.
Amen.
Tamani sana watu wakuache, lakini Yesu Kristo atakuacha.
Amen.
Yesu Kristo atakuacha.
Amen.
Atakuja kukuuliza ya kwamba umeketi mahali hapa muda mrefu, lakini leo magonjwa yako umepona, umepona kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Shout fire, shout fire, shout hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inatakiwa tubaki peke yetu ili Mungu atende. Yakobo akabaki peke yake akapambana na Mungu, ndiposa jina lake ikaweza kubadilishwa. Kwa hivyo na sisi pia hatuwezi kupokea heshima ijapo hatujabaki peke yetu. Amen. Watu watazidi kutudharau wakati tumeshikana nao, kwa sababu kuna watu tumeshikana nao wako kinyume na maono yetu. Kuna watu tumeshikana nao wanaweza kutuzulia tusifike. Kuna watu tumeshikana nao watatuvunja mioyo. Amen.
Amen.
Kuna watu tumeshikana nao hawatakubali watumie mawazo yetu. Lakini leo Mungu anakupa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Yeye anashikana na wewe, anakuwezesha katika kila hali, anakuwezesha katika kila hali, anakusaidia katika kila hali.
Amen.
Hautabaki peke yako, lakini uko na Roho Mtakatifu, uko na msaidizi. Yeye anakuwezesha wiki hii, anakuwezesha wiki hii juu ya watoto wako, anakuwezesha wiki hii kwa jina la Yesu Kristo, anakuwezesha.
Amen.
Hawatakuzulia tena. Yesu Kristo atapenetrate kwa ajili ya kutenda miujiza.
Amen.
Hawatakuzulia tena. Yesu Kristo anaachilia breakthrough kwa ajili ya magonjwa yako. Hawatakuzulia tena. Yesu Kristo anapenetrate. Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo apenetrate katika biashara yako, apenetrate katika ndoa yako, apenetrate katika maisha yako. Ninakutangazia penetration of Jesus Christ, penetration of Jesus Christ, penetration of Jesus Christ. Ana penetrate siku ya leo katika maisha yako, ana penetrate malango yote, kila ukuta yote waliojenga inaanguka, inaanguka, inaanguka. Minyororo yote inakatika kwa jina la Yesu. Waliokuzulia inakatika, mitego yote inakatika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anza kukataa kila minyororo yote, anza kukataa kila mitego yote, malango yote waliofunga ifunguke, ifunguke, ifunguke. Walioinua moto juu ya maisha yako kupitia maombi yako, ambia Jehova afungue malango, afungue malango. Walioinua maskini kwa sababu unatumikia Mungu, ambia Jehova aachilie malango ya baraka, aachilie malango ya baraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Paulo amefungwa lakini yeye ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo usijiulize maswali ya kwamba unatumikia Mungu mbona unapitia haya. Usijiulize maswali ya kwamba unaomba Mungu mbona unapitia haya. Usijiulize maswali ya kwamba unatafuta Mungu kwa bidii mbona unapitia haya. Ujue ya kwamba wakati unatafuta Mungu kwa bidii ndio wakati tena shetani anainua vita.
Amen.
Kwa hivyo ni vita, ni mbio ambaye tunapiga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo na wewe pia usikate tamaa. Kuna mtumishi mmoja aliyekata tamaa, aliyechoka kwa safari yake akakutwa, na hiyo ndiye ilikuwa mwisho wa safari yake. Kumaanisha wakati tumeweka break katika maombi yetu, shetani anatukuta. Tumekuwa display ambaye shetani anaweza kupanda kila kitu ambaye anataka. Lakini tamani sana usikuwe display.
Amen.
Mungu akuwezesha, akufunike.
Amen.
Achilie damu yake juu ya maisha yako, afunike watoto wako, afunike biashara yako, afunike wazazi wako, afunike biashara yako, afunike huduma yako.
Amen. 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 Amen.
Sema amen.
Amen.
Usikate tamaa, Mungu anatenda.
Amen.
Haijalishi muda, lakini muabudu tu. Amen.
Amen.
Atakufungua. Lakini wiki hii tuko katika kipindi cha deliverance.
Amen.
Inatakiwa Bwana aachilie roho yake atufungue. Yule mwanamke aliweza kufunguliwa kwa sababu Paulo alikuwa na roho ya Bwana. Kwa hivyo na sisi pia inaweza kuwa tumekuwa maisha ya kutumikia shetani, lakini wakati Yesu Kristo anaachilia roho yake ndani mwetu, inatakiwa pepo yote iliyotukalia ituachilie na tuweze kufunguliwa, tukue huru, tuanze kutumikia Mungu.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Roho yote, inua mkono wako juu. Kila pepo yote iliyotuvaa, ambia Jehova achilie roho yake ndani mwako. Pepo yote mbaya ya kutumikia shetani ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Pepo yote inayotukalia ambayo imetuweka tumekuwa watumwa wa wagonjwa, ituachilie kwa jina la Yesu Kristo.
Anza kukataa hiyo pepo, ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ya magonjwa ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Pepo yote ya dhambi ikuachilie kwa jina la Yesu, ikuachilie kwa jina la Yesu. Leo faida ya shetani imefika mwisho. Faida yote ya shetani imefika mwisho, imefika mwisho. Kazi zake zote tunaharibu, tunakataa, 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 tunakataa.
Kwa jina la Yesu, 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 jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Kataa kazi yake aliyofanya juu ya watoto wako wakakuwa walevi, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo awafungue, Yesu Kristo awafungue jinsi alivyofungua huyo dada.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ambia Jehova roho yake ipate nafasi ndani mwako, afungue maisha yako, kazi yako ambaye ibilisi alikalia. Bwana afungue, Bwana afungue, Yesu afungue kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu, shangilia Yesu. Tusome kitabu cha Zaburi 1:1 hadi 4. Kitabu cha Zaburi 1:1 hadi 4.
Kitabu cha Zaburi mlango wa kwanza kuanzia penyewe. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya wasio haki.
wala akusimama katika njia ya wakosaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumaanisha tunaweza tafuta watu ambayo wanatupa advice, lakini ile advice ambayo wanatupa haiwezi kutusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na maono mzuri, uende kwa watu wakuzulie tena usisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini neno inatuambia kwamba tutengane nao, kama vile kipengele ambaye mtumishi wa Mungu alitupa, ili utambue kwamba umefunguliwa, inatakiwa utengane na watu. Kuna watu ulishikana nao wakati haukuwa umeokoka, inatakiwa wakati umeshaokoka uachane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna maneno ulikuwa unazungumza wakati haukuwa umeokoka, wakati umeokoka inatakiwa uachane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna warafiki, kuna maeneo fulani ulikuwa unaenda wakati ulikuwa kwa dunia, lakini wakati umetambua Yesu inatakiwa utengane nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumaanisha tunapinga shetani. Kitabu cha Yakobo 4:7 inasemaje? Kitabu cha Yakobo 4:7. Yakobo 4:7. Kitabu cha Yakobo 4:7 inasema, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya kupinga shetani ni utiifu, hakuna jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna silaha ingine tunaweza kupinga nayo shetani, utiifu. Wakati tunatii Mungu, shetani atatukimbia. Tunatii nini? Tunatii neno la Mungu. Kumaanisha shetani ataleta majaribu, lakini we utasikia sauti ya Mungu ya kwamba neno la Mungu inasema hivi. Kwa hivyo shetani hatapata tena nafasi kwa ajili ya kukutawala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatapata tena nafasi kwa ajili ya kutawala biashara yako, kwa sababu uko katika neno, uko katika utiifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutii Mungu ili shetani atukimbie. Amen.
Amen.
Tutii neno la Bwana ili shetani aweze kutukimbia. Wakati tulifunzwa Jumapili katika kipindi cha ibada ya kwanza, tuliweza kufunza kwamba shetani ndiye ana nguvu kwa ajili ya kututawala. Kwa hivyo ili tuweze kumpinga, utiifu tu, hakuna jambo lingine, hakuna tena nguvu. Kwa sababu wakati umetii neno la Mungu, roho ya Bwana inaingia ndani mwako, unapewa tena mamlaka.
Amen.
Shetani hatapata nafasi ya kukutawala.
Amen.
Leo Bwana akupe neema ya utiifu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Akupe hiyo neema ya utiifu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Utiifu katika huduma yako, uweze kusikia sauti ya Bwana, ukuwe na utiifu juu ya watoto wako, utiifu katika maombi yako.
Amen. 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 Amen.
Bwana akupe hiyo neema, Bwana akupe hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
Bwana achilie utiifu ndani mwako kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Piga Bwana makofi mazuri. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Kama unaamini shangilia Yesu. Natakiwa tukue na utiifu kwa neno lake.
Yule anayekuwa na utiifu kumaanisha neno la Bwana inakaa ndani mwake. Hata kama umebaki peke yako hauwezi kutenda dhambi, lakini utasikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama uko peke yako hauwezi kutenda dhambi, utazidi kuwa mtiifu. Pigia Bwana makofi mazuri.